Piga Yesu makofi. Twende Mathayo 4, Mathayo 4:13 anasema. Some pale. Nataka nimalize.
Akatoka Nazareti, akaja akakaa Kapernaum,
Akakaa Kapernaum,
mji ulioko pwani, mipakani mwa Zabuloni na Naftali, ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali, njia ya bahari ya ng'ambo ya Yordan, Galilaya ya mataifa.
Ndio. Akisema,
Watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, nao waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti mwanga umewazukia.
So, kabla Mungu ajaja kwenye maisha ya mtu, he prepare the man. Anamwandaa mtu. Kwa sababu Mungu si mwili, ni roho.
Amina.
Anatafuta mwili wa kuvaa, tembea. Kama sasa hivi tunapoongea, Yesu yuko ndani yangu kwa ajili yako.
Amen.
So, hauhitaji kusema nabii niombee. No, no, no. Unapaswa ukubaliane na mimi. Walio katika giza wameona nuru, mwanga, na walio
Na waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti mwanga umewazukia.
mwanga umewazukia. Why? Sikiliza. Mungu anapomtuma mtu, yule mtu anakuja na mwanga na nuru. So kila anachokiongea yule mtu ambaye tayari mwanga wa Kristo uko ndani, akiwi tu maneno bali kinakuwa ni nuru. So kama mmekubaliana, wewe unachokiona ni kama changes, ni kama badiliko ndani, ni kama badiliko ndani, kwa sababu wokovu hauko mwilini, unaanza ndani.
Na Amen.
Kama wokovu ungeanza mwilini, basi wote hapa tungekuwa tumeokoka wote hapa. Ila kwa sababu uko rohoni, nataka nikwambie wewe hujafikia kimo cha wokovu. Ndio maana ukipigwa kidogo tu unayumba. Muulize jirani yako umeokoka? Muulize tena.
Umeokoka.
Muulize tena.
Umeokoka.
Nimekaa na bibi kwenye kanisa pale Kimara. Huu ni mwaka. Mwisho siku nikamwambia, bibi unapaswa kuokoka. Akasema, a, mimi siwezi kuokoka. Just imagine. Mwaka. Namwambia sasa bibi unaokoka? Akaniambia, mi na dini yangu. Sasa kilichokuwa kinakuleta hapa nini? Nilikuwa nakuja tu kwenye maombi. My Jesus. Oh. Siwezi badilisha dini. Nikagundua, okay. Wangapi wamebadilisha dini hapa niwaone? Who change? Nani? Mwambie na hapa hakuna ulichobadilisha. Mwambie tena. Mwambie hujabadilisha chochote. Wewe una dini. Kwani ulizaliwa na dini? Aliyekusababisha uwepo ni nani? Ni Mungu. Hakuna ulichobadilisha, ila kinachoonekana kamebadilika ni kwamba umeingia kwenye utaratibu mpya wa kimungu.
Amen. Amen.
Hai, hawaelewi. Umeokoka? Nimeokoka. Ukiangalia nayo yafanya huyo mtu aliyeokoka, shetani akasoma. Mpaka shetani anasema jamani, nani chagueni wa kuokoka sio hawa. Unaogopa hata kusema neno lolote kwamba hapa Mungu anafanyaje? Jamani, saa nyingine fanyaga hata kwa maficho. Huyu Kanisani anabandikwa mimba. Nabii anamuuliza wewe mimba ya nani? Ya kameramani. Ya unaangalia aha. Yaani hawa kameramani wanakujaga kanisani na wao si tu kwa ajili ya kupiga nini? Akipiga picha anaenda na sura ya mtu. Vishetani ndani ya nini? Ya kanisa. Just imagine. Tuka yaani kanisa nzima inasema oh. Yaani aliongea kila mtu akashika nini? Oh. Kwa sababu hakuna aliyetegemea kwamba huyu binti angefanya tukio la namna hiyo kumkubalia. Ai shit. Nikagundua kumbe wewe muogope Mungu mwenyewe. Mwambie nako kuna watu wamelaaniwa. Mbona useme? Mwambie tena. Sasa sikiliza, sikiliza anachokiongea. Angalia sasa. Ona huyu. Angalia, angalia, angalia. Angalia. Unaamini mtu amelaaniwa hana majuto hata akimuua mtoto wake? Eh? Eh? Ndio. Ndio. Yaani mimi ni mtoto wa huyu bibi. Na mnyonga mama nikiwa nimemtazama. Alafu namwambia kwenda mwana kwenda. Na nishamnyonga. Hivi unaamini watu wa namna hiyo? Mtu anamnyonga mtoto wake kabisa, anamnyonga na kanyonga na kanyonga na kanyonga, alafu anachukua jembe anachimba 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 anachimba, anabandika huko. Wakati wewe mwenyewe rafiki yangu mimi hapa, hata kuku mwenyewe kumnyonga kumkata ile shingo, unasema kuna mijamaa hapa duniani imelaaniwa na laana zao kukudhulumu kiwanja kizima kizima. Alafu inapepesa macho na cha kwangu hiki. Cha kwangu. Unasema yaani mpaka aoni huruma. Wewe jisemee tu, oh Mungu yupo atakuona. Ah, sasa muone mara ngapi? Kuna watu wamelaaniwaga laana zimewashika, hata Mungu ashawasahau. Hata ukimlaani laana ifanyeje? Sasa wewe unamlaani aliyelaanika. Inahusu. Tupo Kampala pale, jamaa anatudhulumu tukiwa tunaona kabisa. Mimi na mtumishi. Nikataka kumlaani. Mtumishi akaniambia wewe, hawa ashalaanikaga. Sasa ukitaka kumlaani unamlaani mara ngapi? Sasa muache huyu ashara. Yaani jamaa anatudanganya. Jamani. Jamani. Mungu saidia watoto wa mama. Jamaa tunataka kutoka, tupo stendi. Anasema this guy is going to Tanzania. Make her, make her, make her. Chapulisha, chapulisha haraka, chapulisha haraka. Gari ya waacha hii, gari ya waacha. Bring money here. Okay. How much? 50 Ugandan shilling. Oh, 50. Sasa tujui Kiingereza tunafanya tu. Oh, 50. Ah, oh. Hata na wewe ungedhulumiwa. Sasa Kiingereza hujui, wanakuambia tu, 50? Okay, this is how much. Unawapa wao wanafanya kuhesabia na kutolea nini? Ushaliwa. Tukamuuliza this guy is going where? Inaenda Mutukula. Mutukula, okay sawa, Mutukula. Tumeshakaa kwenye gari. Yaani waliodhulumiwa bana, sijui wanarogwaga. Tunaangalia ticket imeandika 35,000 Ugandan shilling na tumelipa 50. Tumelipa 50. Huyu ametuandikia tiketi ya 30 na ngapi? Tukanyamaza, labda hao watu Wamepigana cha juu. Hey. Yule binti anatuuliza, where are you? Mnaenda wapi? Akasema Mtukula. Akasema, hey? What's wrong with you gentlemen? Akasema, kwa nini? Why? This guy is not going there. Sema hili gari haliendi huko. Hii inaenda Mbalala. Nyie mnaenda Mtukula. Hey. Tukanyanyuka, tukaanza kuongea Kiswahili. Sasa bora wangekutana na cha Kiganda, sasa tukawapiga cha Dar es Salaam. Kiswahili cha Dar es Salaam ni kinaenda kama cha sema, hey, these people is from Tanzania, Tanzanian people. Tukasema, hey, we are Tanzanian people. We are not here kwa kubabaika. Tuna kila kigezo cha kukaa hapa. Return our money. Tukaleta fujo. Just cool down, gentlemen. Now we are going to Masaka. After Masaka, we will shift you. Nikamwambia rafiki yangu, Kiingereza ni kizuri. Shaibiwa. Tumefika pale jioni usiku. Tunaangalia na mabegi yetu. Unajua ushamba jamani. Ushamba sio mzuri. Mabegi yetu tumebeba. Tukamwangalia boda boda, boda boda. Are you boda boda? Yes, I'm a boda boda. Where are you going? Nikasema, isije ikajirudia wanatuorogopea tena. We are going to Mtukula. Okay, I will take you up to the stand where the bus station is. Sema, okay. How much? 20K. 20 Ugandan shilling. Hai. 20 wakati tumerudishiwa elfu moja moja, elfu kumi kumi. Tukaenda kwenye basi. Ili sasa tunaonekana wajanja, tumeshaibiwa mara ya kwanza. Sasa eti tunakwepa. Kumbe unaruka mkojo. Tukagani wakatushi. Yaani ni kama mtu anaenda Mbezi stand, sasa ukutana na watu wa Mbezi, Mbezi. Mbezi nini pale kidaladala? Wanakuambia linaenda Morogoro. Kumbe na yenyewe wanafanya pesa ili wakupeleke kwenye basi inayoenda kule. Yaani baadaye niko kwenye gari nimefura, kifua changu kilikuwa kimefura, natamani ni kumpiga mtu. Mtumishi akaniambia, man of God, now we are international. Akasema, yes, we are international, but now we are empty. How much you have? I have nothing, man of God. Una shilingi ngapi? Sina kitu. So what we can do? Akasema, cool down. Akasema, yes, tume cool down. Kwanza Kiingereza hatujui, tunaambizana tu. Tunaambizana, tunaita broken English. Hata ukichapia mwenzako aambie umechapia, yani anaona umeongea sawa. Sasa anamwambia, anamuelezea situation iliyotupata yule dereva. There, there. The money there. He took our money there. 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 Akasema, what? Speak Kiswahili. Ah, yes, there. He took our money. Baadaye wakagundua kwamba tumefanyaje? Tumeiba. Roho Mtakatifu mzuri sana. Hata kama hujui lugha watakufundisha lugha tu ya kuongea. Huyu kijana akasema, okay, sawa. Sorry for this. I took you up to the place you are going. And then after there you will take a bus from there to Bukoba. Okay. Kaenda. Hatuna 100, hatuna 200, hatuna 300. Tunabebwa. Lakini tukiwa tunasema tukifika mpakani tuta withdraw money. Tutatoa pesa. Tulipofika pale tukawa wazungu. Mtumishi akageuka akaangalia hivi akasema, ndio kule tulikotoka.
Tunapaswa appreciate nchi yetu ya Tanzania. Good country.
Amen.
Nchi yetu ni amani sana.
Amen.
Kama hujatembea huwezi kugundua nchi yako ina maana gani.
Amina. Amen. Amen.
Mimi nimeenda nchi nyingi lakini Uganda ni hatari sana.
Yes.
Kenya unaenda bado huko nyumbani, si ndio? Kenya si silaha. Sasa unaongea Kiswahili utake hiki, lakini Uganda you cannot speak Kiswahili. Hawaelewi. Even hapo tu wapi hapo mpakani hawaelewi. So unanyanyasika eti unaongea lugha yao mpaka mdomo unavimba. Kiganda ukijui, Kiingereza chenyewe ukijui, unabaki yes, yes. Yes. You know, you know. Ilibidi mtumishi au anampigia na mke wake anamfundisha namna ya kuongea, kuintroduce lugha. Ndio maana Mungu anawapaga kila mmoja lugha ili wapate kucommunicate. Lakini nataka nikwambie hivi, Mungu mwenyewe anaelewa kila aina. Yaani hata ukiwa unaomba kilugha chako, nataka nikwambie, si lazima uombe Kiswahili. Eti tena ni vizuri sana uombe Kikuria. Si unaita Murungu, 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 Murungu. Hivi Kikuria ukisema nakupiga shetani, nakupiga, na unasemaje? Ha? Kikuria unasema? Eh? Unasema? Mama Neema unasema? Eh? Na kutema mla. Na kutema we shetani wewe. Mwambie tena yako tumia kilugha. Piga Yesu makofi. So watu walipo wawili au watatu, mimi niko pamoja nao. So Mungu anapokuja kwa watu, anamwandaa mtu. Anamwandaa mtu ili yeye awe nuru kwa hao. Yaani anasema unajua labda mpaka nijue kuhubiri, mpaka ni Nimeshangaa kitu. Nimeshangaa kitu. Kuna kitu nimekishangaa sana. Kuna kitu nimekishangaa sana. God. Mungu saidia. I have never seen, sijawahi ona. Sijawahi ona watu wanaimba. Nao nimewaona. Sikujua kwamba waimbaji wanatakiwa wawe na upako. Kuna waimbaji walikuwa wanaimba. Wanapoimba, wewe unachokisikia ni kwamba watu wanatokwa machozi tu. Yaani mapepo yanashindwa kuvumilia zile sauti zinazoimba. It's like wanaimba na malaika.
Amina. Amen. Amen.
Nikawa namwambia mtumishi, do you hear that? Yaani namwambia, and then najikuta mimi nimeingia kwenye uwepo ambao si wa kawaida. Angalia, look at this. Angalia. Ukienda kwa wasanii wa hizi bongo music, wako na sauti ambayo si ya kawaida, ambayo akiimba tu unasikia mpaka mifupa inacheza. Unajaribu kuizuia, unasema, ainuliwe Bwana. Yaani unataka kuharibu ule uwepo wa kishetani ndani yako. Lakini mle ndani unaambiwa jamani, ruka ruka basi, hiyo sio dhambi, unaweza kucheza kidogo. Adui anawaambia, I will give you a powerful voice. Nitakupa nguvu ya sauti ambayo ukiimba kwenye masikio Ya watu unawasogeza karibu yako. Kama mazuri, kumbe ni ushenzi tu. You are listening that song, you are dancing that song, you don't know what does it mean. Ukiambiwa unasema kwani ni vibaya? Kwani na baya gani? Kwani ni nini? Sinacheza tu, si wimbo tu, si nini? Naona huyu mtu akili hazimo kabisa. Mwenyewe maskini. Tumecheka mara ya mwanzo tunasema watu wana lugha mbaya sana. Akasema you call yourself pastor while you are wearing Chinese shoes. Akasema jamani, mbona sasa wewe unatuharibu? Eti unajiita mchungaji na umevaa kiatu cha Mchina. Na mimi nikaangalia kiatu changu nasema, oh Jesus, I need to shift it on these shoes. Niangalie kiatu kingine kizuri. Kama wachungaji hawapaswi kuvaa hii. Nikamwangalia huyo jamaa anayeongea akasema, Mungu akusamehe tu. Ajenda ya Ibilisi anatengeneza hii kinywa, eh? Kinapoongea sehemu watu wana hamaki kwenye akili zao. Madam, unanisikia kweli? Angalia. Wewe mama unaweza kutengeneza wimbo, si ndio? You can make a song, a good song. Ila ukiimba sasa wewe anaimba vinini? Hai. Sasa ameimba. Alafu nenda kwa mtu ambaye adui ameshamwezesha kumpa nguvu ya kufanya. Akiimba tu wimbo lolote, watu lenye halina ujumbe. Sasa nikuulize swali. Umeingia cha kike, si ndio? Ina ujumbe gani? Nakuuliza swali. Si mnasikia hizo nyimbo, oh, umeingia cha kike, cha kike, cha kike. Ina ujumbe gani? Inafundisha nini? Nikuulize, inafundisha nini? Kuingia cha kike. Inafundisha sehemu moja tu. Ukitaka kuingia choo kingine cha wanaume ndio unasikia wewe umeingia cha kike. Unarudi. Haina chochote inayofanyaje? Tafuta nyimbo zinazovuta uwepo wa Mungu ndani, zinazorejesha furaha ndani, zinazokupa faraja ndani. Wewe angalia, unajua kwa nini ndoa zimekuwa ngumu sasa hivi? Do you know that? Unajua kwa nini? Ni nyimbo mnazosikiliza. Eh? Nilikuwa nasikilizaga wimbo fulani, nilikuwa nausikia kwenye basi. Kwenye basi. Ndio maana kwanza huyo anamwambia siendi. Siendi. Hata kama umetuma ya kutolea lakini siendi. Nikasema sasa huu ujumbe gani? Kawa nausikiliza kwa makini na wewe. Nikasema huyu anachomaanisha, anawahamasisha hao watoto wa kike hawa kuwa maraya, kuto kujitegemea. Kwamba anaweza kumtegemea mwanaume, anakutumia na hela yake, lakini huko anamwambia siji. Yaani wanatafuta vitu vya ajabu ajabu, ndio wanawalisha watoto wenu kwenye nini? Kwenye ufahamu. Mtoto anakuwa hivi, haelewi uthamani wa ndoa, haelewi kabisa. Ndoa alionayo ni ya kwenye mziki tu, ya kudansi. What is that? Awe tunachukua headphone unakawekea katoto kako eti kwa sababu ni kakike, kanasikiliza hizo dance. Baada ya hapo anamwekea katuni. Baada ya hapo anamwangalia sijui nani, Zuku, sijui Zuku. Akitoka hapo Zuku sijui anamwangalia nani. Mtoto amekula vitu vya ajabu kichwani. Akianza kuongea anaongea Mtoto ana matusi kichwani. Alafu mzazi unacheka, yaani huyu mtoto, yaani akili yake jamani. Unachekelea kama lijinga. Ngoja tukue tuje tukuonyeshe cha moto. Mtoto hajui hata maombi kuomba Baba katika jina la Yesu Kristo. Kuna watoto wanaombea mpaka wazazi wao. Kuna watoto, kwani watoto wenzio wanaohubiri Injili wao wamekuwaje? Kwa nini asiwe mtoto wako? Hivi wewe unafurahia mtoto wa kike kudanga tu? Unafurahia? Wewe unafurahia? Eh? Nimeshangaa nilichokiona, nimeenda hey. Jamani. Jamani, dunia hii imeharibika. Yaani bodaboda niliokutana nao Kampala sijawahi kuwaona. Wale wamezidi jamani, Tanzania afadhali. Hey, barabara inajaa, huna pa kupita. Nikasema hivi. Nikagundua huu ni mpango wa adui kusababisha watu kubaki maskini, na nguvu ya taifa ndio imeketi pale. Nguvu ya taifa yote imehamia kwenye nini? Na yani kila ukienda hospitalini unakuta mtoto wa kiume amevunjika mguu, amekatwa mguu, amekatwa mikono. Watu wanahama kijijini wanakuja kuendesha bodaboda wapi? Wakati huko vijijini kuna vitu vingi sema nataka.
Nakataa.
Nabii, unataka kuniambia ina maana bodaboda sio kazi? Nataka nikwambie, kafanya hiyo kazi ama shetani ana mpango mzito kwenye hivi vyombo vya moto. That's why anawatoa kafara wengi sana. Wengi. Wengi. Na amejua kwenye vyombo vya moto, adui anatumia vyombo vya moto kutoa kafara nyingi sana, zinatokea kwenye vyombo vya moto nyingi. Ndio anasema hivi, hawa watu kama serikali ingeweka mpango mzuri tu, hawa vijana it means wako tayari kujiajiri. Ni wengi sana jamani, ni wengi sana. Alafu kaangalie mabodaboda wengi hawamwamini Mungu. A lot of boda boda, they don't believe in God, they don't trust in him. Hawaamini. Na wako kwenye hatari. Wako kwenye hatari lakini hawamwamini nani? Mungu. Alafu adui anawafanya kuwa watumwa. Ngoja zije kampeni hapa. Jamani, hii barabara itafurika hivi. Akipewa buku 10, ile pikipiki ni kama anaichukua huku nyuma huku ndio kuna yaani anajitoa ufahamu kwa shilingi ngapi? Yaani 10,000 inamchanganya. Unajua kabisa huyu hapa kuna kitu kinachoitwa uchawi hapa. Kwani wasiandamane kwenye kanisa? Kwamba ngoja leo bodaboda wote chama fulani tunaenda kanisa fulani, tunaenda kufanya maombi. Wapi? Ni sawa sawa na waimbaji. Nimewapenda sana wale pastor. Sijaiona the way, na sio wengi, wako kama 7 na wote ni waimbaji. The way wanavyoimba na kupokezana pale, kwanza ukiwaangalia tu nasikia kububujika. Nenda kwa waimbaji wa makanisa yetu ya huku mitaani huku, wanajibinua kwenye majengo ya kanisa, unakuta wanajibinua, wameenda na vioo.
Waimbaji yani hawajui kwamba wao ni watumishi na ni kioo kikubwa sana kwenye kanisa. Hawajui eh? Eh? Si ndio mama? Hawajui. Yaani bila waimbaji kwenye makanisa mengi, ibada nyingi haziendani. Haziendi. Yaani kuna watumishi wanadiriki kukodi waimbaji. Iko hivi. Kati ya mambo muhimu sana ambayo binadamu unapaswa uwe nayo ni kuwa na discipline na Mungu wako. Na hapo mtu asikuhamishe.
Amina. Amen.
Hapo mtu asikuhamishe.
Amina.
Ile heshima ya kimungu ikikuondoka, umekwisha. Yaani umekwisha. Yaani ile kusema, kwa sababu mimi nilikuwa nimeshazoea ukienda kanisani unaweza kukaa nyuma kule halafu ukalala. Mchungaji anaongea wewe umelala hivi. Siku moja nikaota ndoto mbaya hiyo ikiwa kanisani. Yaani kanisani eti naota ndoto mbaya. Yaani upo kanisani unaota ndoto mbaya. Hivi hiyo ni sahihi kweli? Watu wako uweponi alafu unaota nini? Tena naota nafukuzwa, nataka kunyongwa. Ninakimbia, ninakimbia nikataka kudumbukia kwenye shimo, akasema Yesu. Mmoja akaangalia akasema vipi? Akamwambia niko sawa tu. Sikumwambia. Toka hapo nikitaka kulala tunasema nisije nikakutana nao niliyokutana nao juzi. Nikapona kulala wapi? Toka tumeondoka tumeenda kwa baba, sawa? Tulikuwa tunalala saa 7 saa 8, tunaamka saa 11. Ukichelewa huna nafasi. Ukichelewa ile saa 12 hauna nafasi. Lazima uwahi. Na watu na mkikaa pale unaweza kujua hao watu ni watakatifu. Ukija pale sema hao watu wote wanaenda mbinguni hao wote. Unakuta kila mmoja ametulia. Amesubiri. Unajua kilichotuliza ni nini? Ni ule uwepo wa lile eneo lilivyotiishwa. Huwezi fanya chochote. Kama ni maji huwezi kunywa maji ukayatupa hapo. Kama sijui ni huwezi kula kula eti unatafuna tafuna bigiji unavyotafuna wamesha. Hey, mami, sorry. Nenda ukatupe hiyo kitu kule. Sasa huyu ukisinzia kidogo, oh, mami, sorry. You are not here to sleep. You need to wait now the grace of God. Kila ukienda unataka kupiga mpaka hii simenti hapa na yenyewe imeshabomoka, unataka kuiongezea hiyo kichwa yako. Jitiishe kutoka nyumbani, uamini kabisa naenda kwenye madhabahu, kuna kitu naenda kupokea pale.
Amen. Amen.
Ukikubaliana na yule mtumishi aliyeko pale, mnapokubaliana kuna kitu Mungu anajibu.
Amina. Amen.
Mnapokubaliana wote, kuna kitu Mungu anakijibu.
Amina. Amen.
Mnapaswa mfanye agreements. Agree with me, I agree with you. Twende mbele za Mungu tufanye maombi. Amen. Pray about what? About your family. Pray about what? About your business, about your career, about your economy. Kuhusu uchumi, maisha yako. Tukubaliane ili Mungu apate kufanya jambo. Usilale na mimi nisifanyeje? Nisilale. Tuangalie ile situation. Look at your situation. Angalia hiyo tatizo lako, mwambie Mungu hapana, sitaki hiki.
Amen. Amen. Amen.
Tuliangalie wote kwa pamoja, usiniachie mimi mzigo. No, mtumishi wewe endelea kuniombea, mimi siolewi. Sasa anayepaswa kuolewa ni nani? Ni mimi, ni wewe? Nakuuliza. Anayeolewa ni nani?
Ni mimi. Ni mimi.
Bibi, anayepona ni nani? Mimi nishaikuja kwako kuambia mimi naumwa. Siumwi ngo. Siumwi. Wewe tu hapo. Ukiumwa ndio tukubaliane. Bibi umekubali, twende mbele za Mungu tukaombe.
Basi bibi funga. Yaani mimi siwezi kufunga. Yaani nikifunga vidonda. Ina maana mimi ndo nataka nikose chakula, mke wangu apike chakula nisile, wewe ule. Si ndio? Mwenye tatizo ni nani? Nakuuliza, mwenye tatizo ni nani? Haya, anayepaswa kufunga ni nani? Haya, kwa nini unanisukuma mimi? Mimi ndo bingwa wa kufunga eh? Nakuuliza, mimi ndo bingwa wa kufunga. Mimi ndo nimeachika. Mimi ndo nimeachika. Aliyeachika nani? You yourself. Adui asikudanganye hata siku hii. Kubaliana na mtumishi, mwende mbele za Mungu. Mstari wa 14 anasemaje? Tukamalize.
Mathayo 4 baba au ngapi?
4:16. Twende 16.
Mathayo 4:16. Watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, nao waliokaa katika nchi na uvuli wa mauti mwanga umewazukia.
Huwezi kupata nuru kama hujaamua kutafuta nuru. Hebu rudia hapo. Rudia. Huwezi pata nuru kama hujaamua kutafuta nuru. Huwezi pata umeme kama hujaamua kuleta nini? Au TANESCO wanakujaga, jamani, tunakuomba mheshimiwa tukuletee umeme humu ndani, tunakupigia na magoti. Ni kweli eh? Wanapita pale, mama, umeme unapita hapa, una uhitaji? Na uhitaji. Haya, kulipia 325,000, sawa? Sina. Mama, hebu achana na sisi bwana, kama hauna basi. Nuru inatafutwa. Nuru ina gharama. Lazima ugharamike. Ninatangaza kwenye familia yako, nuru ikakuzukie, nuru ikakuangazie, mwanga ukatokee, neema ikatokee, mwanga ukatokee, ushindi ukatokee.
Amina. Hey. Amina, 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 amina.
Sema amina. Lipuka amina kama uko hapa.
Amina.
Sema napokea nuru.
Napokea nuru.
Nuru ikaangazie watoto wako. Watoto wasipite kwenye giza tena. Maana unaumwa unasikia habari nyingine kabisa za kupona. Umefungwa unasikia habari nyingine za kufunguliwa. Ni tasa lakini unasikia habari mpya kabisa ya kuzaa. Hauna biashara unasikia habari nyingine mpya ya kupata biashara.
Amina. Amen. Amen.
Kuna habari mpya inapaswa ije kwenye maisha yako.
Amen. Amina, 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 amina.
Na mwenye habari hiyo sio mwingine ni Yesu Kristo wa Nazareth.
Amen.
Si mwingine. Huyo ndiye amepanga kumponya mtoto wako, kuponya familia yako, kuponya ndugu zako, kuponya He decided, I have decided to follow Jesus. Decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Nimekubali kumfuata Yesu. Wote tena, nimekubali kumfuata Yesu. Nimekubali kumfuata Yesu. Sitarudi. Giza ndo changamoto, ndo chanzo cha matatizo. Nilikuwa nashangaa moja kati ya uchawi ambao ni mbaya sana. Wangapi wanasongaga ule ugali wa familia? Alafu mnaweka kwenye sahani moja, wote mnatafuna hapa. Ni waga ni mzuri sana. Ni mtamu. Ushaifanya? Ah, umeona. Wachawi wapo. Familia ni ile ile, alafu kila mmoja anakata kitu.
Ugali mzuri ule umesonga, alafu na ubandika hapa. Kila mmoja anagusa. Anagusa. Na ulivyo na njaa hiyo ukiwazia nini? Ugali wa moto na mlenda. Una. Ha? Sasa uchawi mbaya ni kitu ambacho watu wengi hawakijui. Leo nimekwambia, nikwambie.
Amina.
Nikwambie.
Amen.
Nani anataka kusikia?
Amina, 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 amina.
Kuna wakati mnasonga ugali, sawa? Mkiweka tu kwenye sahani unakatika hivi. Unajimega hivi. Wangapi washaikutana? It's a sign of witchcraft. Ni ishara ya uchawi. Unaambia unasema? Unasema? It is a sign of witchcraft. Why? Uchawi unaingia kwenye chakula. Sawa? Sisi nyumbani tulikuwa tunapika chakula, tunapika ndizi. Sasa zile ndizi sisi nyumbani tulikuwa hatupakui na kijiko. Sawa? Ukishazipika sasa unachukua ile sufuria Hii ni sufuria. Unaifanya hivi. Alafu unafanya kwenye sahani. Mara nyingi unaweza kufanya hivyo baadhi ya chakula. Naongea na wanao chache na sisi. Ai. Baadhi ya ndizi zinatoka nje ya sahani.
Yes. Amina.
Sisi tulikuwa hatujui ni nini, kumbe ni uchawi bwana. Unajua nini? Ni chakula nje ya. It means kuna mbaraka umeondolewa kwenye familia. Baraka, the blessings, baraka zimetoka nje. Ugali tata. Wengine wanaweza kukata vipande viwili au vitatu, kamegeka hivi alafu ukajipasuka. Wengine wanaweza kupasuka kabisa hivi. Ni kama vile wengine mnasema umeiva. Mnasemaga hivi kwamba huu utakuwa umeiva sana. Cha moto wewe. Kaangalie maisha mnayoishi na familia yako. Baraka zimeshaondolewaga muda. Kuna signs, kuna ishara ya kifungo cha mtu. Hapa ndo anachotaka kusema. Anasemaje tena? Anasema?
Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao.
Huwezi kutoka kwenye giza ni mpaka umepata fundisho jipya.
Amina.
Uambiwe jambo jipya.
Amen.
Kama hivi nimesimama hapa na kuambia mambo mapya mengine hujawahi kuyasikia.
Amina. Amen.
Kama unaomba utatoka hapo umepona kabisa. Umefunguliwa kabisa. Ni watoto wako wanatoka hapa wanashangilia. Wanachosha hawa.
Amina, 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 amina.
Haleluya.
Amen.
Huu ni mwezi wa saba, ni mwezi wa kupokea jambo jipya.
Amen.
Ninatangaza mwezi wa saba hapa, natangaza mwezi wa saba kwenye maisha yako. Mwezi wa saba ukawe wa baraka kwako. Kabla tujaingia tunaanza kutangaza ukawe wa baraka kwako. Ukawe ni wa